Once again nimerudi tena hewani. Tunazidi kujionea maajabu ambayo pengine tulikuwa kabisa hatujawahi kuyaona kwa msanii kutoka hapa Afrika ya Mashariki. Diamond Platnumz anazidi kutuheshimisha. Nadhani kuna picha ambazo uliziona siku ya jana, Diamond akiwa na rapa maarufu kutoka huko nchini Marekani, namzungumzia WIZ KHALIFA, hitmaker wa ngoma nyingi sana. Kwa wale wasiomfahamu WIZ KHALIFA, WIZ KHALIFA jamani ndo alitengeneza, anaweza kuita ni kama hit song ya dunia, ile See You Again. Nadhani watu wengi mnaifahamu na mnaitumiaga sana pale ambapo mnaondokewa na wapendwa wenu. Kwenye mtandao wa YouTube ina views ya watazamaji zaidi ya bilioni 5.1. Jamani, huyo ndo WIZ KHALIFA. Kwenye mtandao wa YouTube ina views zaidi ya bilioni, sio milioni jamani, bilioni 5.1. Lakini sio hiyo tu, ana ngoma zake nyingine nyingi ambazo zilifanya vizuri sana kipindi cha nyuma na zinafanya vizuri sana sasa hivi. Kuna ngoma kama Roll Up alitoa na ikafanya vizuri sana. Kuna ngoma kama Something New, kuna ngoma kama Promises na nyingine nyingi ambazo wewe unazifahamu. Nisiwadanganye, mimi nilikuwa shabiki wa WIZ KHALIFA kuanzia kitambo hicho. Waga napenda sana flow za marappers kama hawa. Even hapa Tanzania pia, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Afrika nzima kwa ujumla, kuna marappers ambao waga napenda sana flow zao. So uko mbele miongoni mwa rappers ambao napenda sana flow zao ni WIZ KHALIFA. Nadhani watu wengi wa Nyamwezi wanafahamu balaa lake. So siku ya jana kuna picha ambazo zilisambaa sana mitandaoni zikimuonyesha CEO wa record label ya Wasafi Diamond Platnumz akiwa na CEO wa Tyler Gang, namzungumzia WIZ KHALIFA, mzee wa moshi muda wote. Mwamba huyu kama kidogo mapafu yako yana shida, basi usikae karibu yake. Unaweza kujikuta unakohoa tu kila saa, ka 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 ka, wanauliza huyu vipi? Kumbe hujazoea mambo hayo ya moshi. Yeye muda wote kitu cha moto kiko kwenye mdomo wake. Yeye mambo hayo ndo mambo yake. Ukiangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuna followers zaidi ya milioni 32 wamemfollow, watu zaidi ya milioni 32 wamemfollow, lakini pia ana subscribers zaidi ya milioni 24. So namba zake pia ziko juu kwenye hizi digital platforms. So WIZ KHALIFA jamani, jana alikutana na Diamond na picha hizo zikapostiwa. Kuna baadhi ya watu wanahisi pengine ni picha tu, wanajiuliza kuna kitu gani hasa kinafuata baada ya Diamond kutuonyesha picha akiwa na WIZ KHALIFA. Hiki kitu nikizungumza tangia hapo zamani sana, wakati Diamond anasaini mkataba na record label ya Warner Music. Nilizungumza kwamba huu mkataba ambao sasa hivi Diamond Platnumz ameingia, na imani kabisa utakuwa na matokeo chanya kwenye muziki wake. Unajua mwanzoni wakati anasaini mkataba na Universal, ule mkataba inaonekana dhahiri kwamba alichanganyikiwa na lile dau, alafu akusoma vizuri mkataba na vitu gani hasa ile record label ilikuwa inatakiwa kumfanyia. That's why kidogo mambo yake sawa yalifika mahali fulani, lakini sio sana kama ambavyo nahisi matarajio yake yalivyokuwa. So ni kama hakupata mafanikio yale ambayo alikuwa anahisi atayapata. Ukisaini mkataba na record label kubwa duniani kama Sony au Universal Music au Warner Music, usifikirie utapata mafanikio makubwa kama hujapitia vizuri mkataba ambao umesaini nao. Zaidi unaweza kujikuta unanyonywa badala ya wewe kuwanyonya au kunyonyana. Alikiba pia ishawahi kuingia au kusaini mkataba na Sony lakini haukuzaa matunda. So inategemeana na mkataba ambao ulisaini before. So Diamond alisaini mkataba na Universal kabla, kipindi anaachia albamu yake ya A Boy from Tandale, lakini mkataba ule nahisi hakuupitia vizuri. So sasa hivi nadhani hajafanya makosa. Kufanya kosa sio kosa, kosa huwa ni kurudia kosa. Sasa hivi hajafanya kabisa makosa. That's why mimi nilipoona amesaini mkataba na Warner Music nikajua kabisa hapa tunaenda kufaidika na sio tena kunyonywa. Kama sio kunyonya basi itakuwa kunyonyana. Nikisema kunyonyana jamani, namaanisha Warner Music watafaidi, lakini pia Diamond Platnumz atafaidi. Huenda miongoni mwa vipengele ambavyo vilikuwepo kwenye mkataba wao ni hiki kwamba Diamond Platnumz apate hizi international collaboration kutoka kwa wasanii wakubwa wa huko nchini Marekani na nchi nyingine ambazo wewe unazifahamu wanaofanya vizuri. Na tumeona tangu afike nchini Marekani alianza kukutana na marappers wakubwa kama kina Busta Rhymes, sasa hivi naona kina WIZ KHALIFA, lakini pia ana collab na Swae Lee, aishatujuza tayari before kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kuna baadhi ya watu wanadai kwamba ni picha tu bana wamepiga, sio ngoma wala nini. Naomba niwaambie tu kwamba mwezi mmoja uliopita nilikupa taarifa kwamba Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram WIZ KHALIFA amemfollow. Nilikuletea hiyo taarifa hapa hapa kwamba WIZ KHALIFA kamfollow Diamond. Kuna baadhi ya watu walihisi pengine amemfollow tu ili aangalie umbea kutoka kwa Diamond. Jamani, mtu kufikia hatua mpaka ya kumfollow mtu, inabidi ujue kabisa kuna vitu nyuma wanavifanya. Huenda kuna mawasiliano tayari walikuwa wamekwisha wasiliana mpaka WIZ KHALIFA akafikia hatua ya kumfollow Diamond. Huenda walikuwa wamekubaliana kabisa kufanya ngoma, ndio maana WIZ KHALIFA alifikia hatua ya kumfollow Diamond, na alivyokwenda kule kilikuwa ni kitendo tu cha muda ufike, alafu WIZ KHALIFA aweze kukutana na Diamond na ngoma ifanyike. Na ukijaribu kutazama vizuri zile picha, kuna hizi picha nyingine wako kwenye ile pool table, wanacheza pool table huku moshi ukimiminika na Diamond Platnumz naona pia kashika kitu cha moto. Alafu kuna hizi nyingine zinawaonyesha kabisa wakiwa studio. Kama unavyoona hapo wako studio jamani, hawauzi sura. So kuna hizo nyingine wako studio kabisa, alafu kuna kivideo clip kidogo kinawaonyesha wakiwa wanarekoda. Ukijaribu kutazama hapo kwa umakini utagundua kuna mic alafu kama wanarekodi hivi. Jamani, so tutegemee ngoma mpya kutoka kwa Diamond Platnumz featuring WIZ KHALIFA, na huenda ngoma hiyo inapatikana kwenye album ya Diamond Platnumz tunaisubiria kwa hamu, na inategemewa au inatarajiwa kutoka mwaka huu huu 2021. Ile kauli yangu ya mwanzoni kabisa kwamba huenda tuzo za Grammy zitakazotolewa mwaka 2021 itakuwa ni Januari 31 nadhani, Diamond Platnumz atakuwa nominee na huenda anaweza kushinda tuzo hiyo kwenye kipengele cha Best Global Music Album kama akitoa album kali na akiwashirikisha wasanii magwiji kutokea huko nchini Marekani. Na naona kabisa maneno ambayo niliyasema yanaanza kuonekana, dalili zake zinaanza kuonekana. Tutegemee kolabo nyingi za kimataifa kutoka kwa Diamond na wasanii wengi kutoka huko nchini Marekani. Huenda wengine hajawaonyesha kabisa kwenye picha, lakini kolabo zinakuja na vitu vingine vingi sana tuvisubirie. Kila mtu ameacha maoni yake kwenye hizo picha pamoja na video ambazo Diamond Platnumz amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa namna ambavyo yeye anaona. Ila kabla sijasoma maoni kutoka kwako, naomba nikujuze tu kwamba kitu ambacho nilikuwa nahitaji kujuza hapa ni kitu gani hasa kitatokea baada ya Diamond Platnumz kukutana na WIZ KHALIFA. Sio kuuza sura, bali ni ngoma mpya tutegemee kutoka kwa wakali hao wawili, mmoja kutoka hapa Afrika Mashariki na mwingine kutoka huko nchini Marekani. Post hiyo ina comment zaidi ya 12,000. Naomba nikusomee baadhi ya maoni ya watu tu, alafu nawe pia nitasoma maoni kutoka kwako. Nitakuachia muda uniachie maoni alafu nitayasoma. Naomba mniruhusu nianze na Queen Darling Kundizo aliweka emoji za moto. Mama Dangote mama yake aliweka emoji za kunyosha mikono juu. Anaitwa Esma Platnumz akasema wewe. Anaitwa Zuchu akaweka emoji ya simba. Anaitwa Mbosso akaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Anaitwa Wolper akasema mtu na washikaji zake wa mbele, akamtag Salama SK. Anaitwa Kamaltin akasema oho, tumekwisha tumekwisha. Anaitwa Aristotle akasema Diamond Platnumz Simba. Anaitwa Soudy Brown akasema I say Wana Music ni kiboko, akisema wamesema na wafuti, congrats mzee baba. So Soudy Brown pia wa Clouds alikuja na kumpongeza Diamond Platnumz. Anaitwa Rayvanny Vivan Boy akasema I told them make it happen lion. Anaitwa Lavalava akasema tell them. Anaitwa nani huyu? Anasema twende ni King 98 official. Anaitwa Baba Levo akaweka emoji za fire. Anaitwa Lilomi akasema go getter, seems like album itakuwa moto sana. Akasema hapa tracklist please, so anaomba tracklist. Anaitwa Mkali Wenu akasema kwamba that is number one superstar from Tanzania Simba, upo na WIZ KHALIFA. Anaitwa Motown Sanya akasema yo, akaweka emoji za moto. Anaitwa Dida Shaibu akasema abe, akaweka emoji za moto. Anaitwa Anko Zumo akasema sema Simba unaopiga mwingi sana. Anaitwa WSB Tweets akasema mama yangu dunia inaenda kusimama. Kimkaindo akasema kwamba na hapo una wiki mbili tu, ukikaa mwezi itakuwaje? Anaitwa Sharo Baro wa Instagram akasema kwamba sasa hapo Simba tumekubali da, Bado kwa kakaangu tu hujaenda Lil Baby, nenda kafanye naye ngoma au vipi? Anaitwa Baba TJ akasema kwamba waache Simba kwanza utawaua mzee. Chebe Mastori akasema Simba tusamehe. Anaitwa Mchochezi wa Insta akasema kwamba yani kuwa shabiki wa WCB Wasafi raha sana. Jamani, naona maoni ni mengi, siwezi kusoma maoni kutoka kwa mashabiki wote na nikayamaliza. Ni muda sasa wa kusoma maoni kutoka kwako. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.